Sadaka. Mwenyezi Mungu aliyetukuka alipowafaradhishia Waislamu kutoa zaka na akaweka kiwango maalum, Mwenyezi Mungu alifungua mlango mkubwa katika wema kupitia kutoa sadaka kujitolea, ambayo inatolewa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka pasi na kulazimishwa kutoa. Sadaka kujitolea ni yenye kupendekezwa kwa wakati wowote ule, na hasa ikiwa ni wakati unaohitajia kitu, na imehimizwa kutoa sadaka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, ni nani atakayemkatia Mwenyezi Mungu sehemu bora ya mali yake kwa kuwapa maskini na kwa kutoa katika mambo mengine ya kheri, ili Mwenyezi Mungu amzidishie mzidisho mwingi. Kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atakayetoa sadaka ya tende nzuri alizozichuma kwa kichumo kizuri cha halali, na Mwenyezi Mungu hakubali ila kizuri, hakika Mwenyezi Mungu anakubali sadaka hii kwa mkono wa kulia, kisha anamkuzia mwenyewe kama vile anavyokuza mmoja wenu ndama wa farasi wake mpaka inakuwa mfano wa jabali. Kama alivyomwahidi Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuficha sadaka anayetoa atakuwa miongoni mwa watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Na mtu aliyetoa sadaka kaificha, hata mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, na sadaka zinafuta madhambi kama maji yanavyozima moto. Inapendekezwa kwa Muislamu kutoa sadaka kwa wanaohitajia miongoni mwa jamaa zake, ambayo sio jukumu lake kuwalisha, kama vile ami zake na wajomba zake, na mke kumpa mumewe aliyefakiri na wengineo. Na hivi ni bora kuliko kuwapa sadaka watu wasiokuwa hawa. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yatima aliye jamaa na asiyekuwa jamaa. Na katika hadithi, hakika ya sadaka kwa maskini ni sadaka, na kwa jamaa yake ni mambo mawili, sadaka na kuunganisha kizazi. Na ni lazima Muislamu kuchagua katika anavyomiliki mali ya halali nzuri yanayompendeza nafsi yake, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtuweza kuufikia wema haswa mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Na imependekezwa kufanya siri katika kuitoa, kwa kuwa hivi ndiyo karibu zaidi na ikhlas, na ni mbali sana na kujionesha watu na kutaka usemwe, na ni karibu zaidi katika kumkirimu fakiri. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kama mkitoa sadaka kwa dhahiri ni vizuri, na kama mkitoa kwa siri na kuwapa mafakiri, basi huo ni ubora zaidi kwenu. Na ikiwa katika kutoa kwa kuonekana kuna maslahi, kama vile watu kuiga kutoa na kuwatia moyo waliohudhuria, basi inapendekezwa kuitoa wazi, pamoja na kuchunga Muislamu nia yake na kuilazimisha nia yake juu ya ikhlas. Na katika kutoa zaka na sadaka ni kusafisha nafsi. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na kuwatakasa kwa ajili ya hizo sadaka zao. Na vile vile ni kumwiga Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, ambaye alimwambia Bilal, ewe Bilal, toa wala usiogope kwa mwenye arshi Allah aliyetukuka kupungukiwa. Na hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka atamlipa chochote alichokitoa. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na chochote mtakachotoa basi yeye atakilipa, naye ni mbora wa wanaoruzuku. Na alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, enyi wafanyabiashara, hakika uuzaji unafuatiliwa na maneno machafu na viapo, basi changanyisheni kwa kutoa sadaka. Na miongoni mwa faida ya sadaka ya kujitolea ni kuchuma mema na kufutiwa madhambi. Na alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atakayetoa sadaka ya tende nzuri alizozichumba kwa kichumo kizuri cha halali, na Mwenyezi Mungu akubali ila kizuri, hakika Mwenyezi Mungu anakubali sadaka hii kwa mkono wa kulia, kisha anamkuzia mwenyewe kama vile anavyokuza mmoja wenu ndama wa farasi wake mpaka inakuwa mfano wa jabali. Na alisema mbora wa mitume na mkarimu wa kushinda watu wote, akifariki mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu: sadaka ya kuendelea, au ilmu yenye manufaa, au mtoto mwema anayemwombea mzazi wake.